Mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Katika kipindi unachokipenda na kikakupenda, kipindi ambacho kinaitwa Nimekunyakulia Mtandaoni, katika kipindi chetu cha 12 leo tutazungumzia kitu kikubwa sana. Ewe mwanadamu maskini, ewe mwanadamu unafanya, unaacha kufanya, unakwenda, unarudi, lakini pia unapokuwa upo katika ardhi hii ujue kwamba umezungurukwa na mashahidi ambao watakushuhudia siku ya Kiyama. Hebu njooni leo tuishi na mashahidi tuwajue, ili tupate kujidhibiti katika maisha, tujidhibiti katika amri ambazo Allah mtukufu ametuamrisha, na tuachane kabisa na makatazo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Shahidi wa kwanza mjue na mzingatie na umuogope. Allah anasema kwamba ardhi hii itashuhudia siku ya Kiyama. Akasema subhanahu wa ta'ala, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha, binadamu akasema ina nini ardhi hii? Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo itasimulia, itahadithia, itatoa habari zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Aba Huraira aliwauliza masahaba zake akasema, atadruna ma akhbaruha, je, mnajua habari zake ni nini ardhi hii? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah mtukufu na mjumbe wake ndio wanayojua. Akasema fa inna akhbaruha, habari zake, an tashhad ala kulli abdin au ama bima amila ala dhahriha, imshuhudilie kila mja akiwa ni mwanamme au mwanamke kwa yote yale ambayo, kwa matendo yote ambayo aliyatenda juu ya mgongo wake. Ardhi itasema, anasema sallallahu alaihi wasallam, taqulu amilta kadha wa kadha, hapa ulifanya kadha na kadha, wa yauma kadha wa kadha, hapa ulifanya kadha na kadha, siku fulani ulifanya kadha na kadha, hapa ulitapeli, hapa ulizini, hapa mlikaa katika maskani, katika kijiwe, mkawa mnapanga namna gani mtamharibu mke wa mtu, namna gani muende kulewa, namna gani muende kuiba, hapa ulisujudu, hapa ulitoa sadaka, hapa uli mtii mzazi wako, pale ulimtia kibao baba yako, pale ulifanya kadha. An tashhada ala kulli ma jara fawqaha, ardhi hii itashuhudia yote yale ambayo yaliyotendwa juu yake uliyoyafanya wewe katika ardhi hii. Zingatia. Lakini twende pia katika shahidi wetu wa pili. Mashahidi wa pili ni malaika ambao wamekuzunguka kila pande. Ewe mwanadamu maskini, wallahi unapokuwa umejificha ndani peke yako na kile kimada, ukiwa unazini naye au umeahidiana mtu ili mwende kufanya maasi, mmezungukwa na malaika toka pale mlipoanza kupanga plani. Allah mtukufu anasema hivi, wa inna alaikum lahafidhin, hakika juu yenu wapo walinzi, kiraman katibin, waandishi wenye heshima, ya'lamuna ma taf'alun, wanajua yote mnayoyatenda. Na Allah mtukufu akasema, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki neno lolote isipokuwa yupo karibu yake mgojaji ambaye anaandika yote yale ambayo anayatenda. Raqibun atid, yupo karibu nawe kuliko nafsi yako, anaandika yote yale ambayo unayanena na ukayasema. Na Allah mtukufu anasema, am yahsabuna an la nasma'u sirrahum wa najwahum, je, wanadhani kwamba hatusikii siri zao na minong'ono yao? Bala wa rusuluna ladaihim yaktubun, bila shaka la kalla hasha, bila shaka mitume wetu, manake ni malaika wetu, wanaandika yote yale ambayo wanayoyafanya na wakayasema. Wanaandika ule wizi, wanaandika pale ulipokamata remote control, remote ya TV, remote ya TV yako nyumbani, ukiwa unageuza machannel machafu baada ya chafu, chafu baada ya chafu, wanakuona katika simu yako ya mkononi unageuza ma website gani, ma application gani, unaingia wapi, na yote hayo yanaandikwa. Kwa hivyo tena utakuja siku ya Kiyama kufungua kitabu chako mwenyewe, utaambiwa iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba, fungua kitabu chako, nafsi yako yenyewe inatosha kuhesabu. Twende katika shahidi watatu. Ama shahidi watatu ni viungo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba navyo: mikono yako, macho yako, ulimi wako, ngozi yako, miguu yako. Yote haya yatakushuhudia siku ya Kiyama uliyafanya nini. Kwa hivyo yanafanya kama kazi ya kusave.
Kama unavyosevu baadhi ya mafaili katika simu yako au kahifadhi vitu katika akili yako, vile vile viungo hivi vinahifadhi kila unachokifanya, umepokea, umechukua, umetoa. Sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia nini? Anasema hivi: Alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutaviziba vinywa vyao, midomo yao itazibwa. Watukallimuna aidihim, na itazungumza nasi mikono yao. Watashhadu arjuluhum, na itashuhudia miguu yao. Bima kanu yaksibun, kwa yote yale ambayo waliokuwa wakiyachuma. Na akasema Subhanahu wa Ta'ala, hatta idha ma jauha, hadi watapofikia moto wa Jahannam, shahida alaihim sam'uhum, itawashuhudia juu yao masikio yao, wa absaruhum, na macho yao, wa juluduhum, na ngozi zao, bima kanu ya'malun, kwa yote yale ambayo waliokuwa wakiyatenda. Waqalu lijuludi, wataziambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa nini mmetushuhudia leo? Qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay, aliyetuacha tutamke ni Allah mtukufu ambaye leo ametamkisha kila kitu. Kwa hivyo wewe umezungukwa na mashahidi katika kila pande, mpendwa mtazamaji, lazima ujue kwamba chochote kile ambacho unachokifanya, basi mwili wako mzima. Hapa aya hii imezungumzia ngozi, niambie wapi katika mwili wako hakuna ngozi? Bila shaka mwili mzima umejaa ngozi, na ngozi hiyo ndiyo unayemwahasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kwayo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, yauma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafia, siku hiyo mtaorodheshwa. Kwa hiyo hakuna kitachofichama au kufichika chochote katika yale mliokuwa mkiyatenda, hata ikiwa ni mithqala dharra, hata ikiwa ni uzito wa sisimizi au khardali au chembe chembe hai. Ama shahidi wetu adhimu kabisa kuliko mashahidi wote, wakafa billahi shahida. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoshi kuwa ni shahidi? Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na yupo nanyi popote pale mlipo. Wallahu basirun bil ibad huwa as-sami'ul alim, ndio mwenye kuwaona waja wake, yenye msikivu, anawasikia, anawaoneni popote pale mlipo. Ndio maana Allah mtukufu akasema hivi, inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, hakika Allah mtukufu hakuna kinachofichika kwake katika ardhi wala katika mbingu. Ewe mwanadamu, hebu zingatia kwamba anayekuona kabla mashahidi wote aliyowataja katika klipu ya leo ni Allah mtukufu. Je, hatoshi kwamba huyo ni wa kumwogopa? Hatoshi kwamba huyo yupo karibu na wewe? Anakuambia wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, tupo karibu naye kuliko mshipa unaopitisha damu, mshipa wa shingoni. Itakuwaje Muislamu unakuwa unazingatia kumwogopa binadamu mwenzako, kumwogopa labda waziri, kumwogopa sijui nani, wakati huo huo unapoogopa hawa kuliko Allah? Allah mtukufu anakuona wewe na yeye anaandika chochote kile ambacho unakiandika wewe na yeye. Ni nani anastahili kuogopa zaidi, ndugu yangu Muislamu? Kwa hivyo zingatie katika clip ya leo, nimetaka kukuambia kwamba umezungukwa na mashahidi. Chochote unachokitenda, chochote unachokiacha kwa ajili ya Allah, yote haya utakuja kuzikuta thawabu zake au adhabu zake. Allah mtukufu, ndugu zangu Waislamu, namuomba dua na useme amin. Ewe Allah, ij'al ma nukhfi wa ma nu'lin khairan lana fi dunya wal akhirah. Ewe Allah, jaalia yale ambayo tunayoficha na tunayotangaza na yote tunayoyatenda na yote tunayoacha, yote tuliyofanya, Rabbi, yawe ni kheri kwetu sisi na akhira. Lakini pia ewe Allah, tusamehe pale tulipoteleza na tukinge mbele ya kila balaa na kila janga na kila afa. Ujalie khairai dunya wal akhirah iwe katika fungu letu. Ewe Allah, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Zingatia na lifanye kazi, ogopa mashahidi wako kwa mkono hadi peponi.